Hujafa hujaumbika ni kauli inayotafsiri mabadiliko mbalimbali yanayoweza kutokea katika maisha ya binadamu, ambapo mwanadamu aliye mzima kwa sasa pengine anaweza kukumbwa na lolote baadaye. Watu wenye ulemavu wamekuwa ni kundi lenye kupitia changamoto mbalimbali, ambapo kwa kulitambua hilo vyama karibu 10 vya watu wenye ulemavu pamoja na wadau kutoka mataifa mbalimbali wamekutana katika hoteli ya Peacock jijini Dar es Salaam kujadili juu ya kuwashirikisha watu wenye ulemavu katika maeneo mbalimbali ndani ya taifa. Umi Nderiananga ni mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu Tanzania, SHIVYAWATA.
Kwa leo tumekutana kwa lengo la kujadili masuala ya watu wenye ulemavu Afrika. Tunaunganishwa na chama kinaitwa Africa Disability Alliance, ambapo lengo kubwa ni kujadili namna ambavyo watu wenye ulemavu wanaweza wakajumuishwa katika kila nyanja, tunaita inclusion. Lakini pia kuna protocol ya watu wenye ulemavu Afrika ambao sasa hivi ipo kwenye draft stage. Kwa hiyo ikija kuwa finalized itazitaka nchi ziweze kuridhia na kusaini, ni kama mkataba ambao utakuwa unatuunganisha kama bara. Kwa hiyo kwa leo tumekusanyika hapa watu wenye ulemavu kutoka nchi mbalimbali, lakini itakapofika kesho pia tutatoka na kitu tunaita Dar es Salaam Declaration for Persons with Disability, ambayo itakuwa imeweka malengo tuliyoafikiana kwenye kikao hiki na itakuwa shared kwa nchi zote za Afrika. Kwa hiyo kimsingi tunazungumza masuala makubwa, hususan masuala ya ufikikaji wa majengo. Tunafanyaje kama nchi za Afrika kuhakikisha kwamba majengo yetu yanafikika ili tuwe na sauti ya pamoja ya kusimama kama watu wenye ulemavu Afrika na sio kama watu wenye ulemavu peke yao kutoka Tanzania.
Mfo Ndebele, raia wa Afrika Kusini ambaye ni mkurugenzi wa programu na uhusiano wa kimataifa kutoka shirika la watu wenye ulemavu Afrika ADA. Hapa anaeleza juu ya shirikisho hilo pamoja na namna serikali ya nchi zote zinatakiwa kuweka jitihada kuwasaidia watu wenye ulemavu.
The technical agency that focuses on disability rights.
Ni shirikisho la wataalamu ambalo limejikita katika haki za walemavu.
So their role currently is to promote the Africa Disability Protocol, which is currently going to be discussed by the Special Technical Committee of African Union on Justice in Addis Ababa in the coming week.
Kwa hiyo majukumu yake kwa sasa ni kuhimiza mkataba wa Afrika wa watu wenye ulemavu ambao utakwenda kujadiliwa na wataalamu wa Umoja wa Afrika juu ya haki jijini Addis Ababa wiki ijayo. Serikali inatakiwa kuhakikisha inatoa nafasi na kuwepo kwa mazingira ya kila mmoja kushiriki katika kujenga uchumi.
And because every government needs to ensure that their citizens access opportunities and give them enabling environment for them to contribute to the economy.
Ni matumaini yangu kuwa watu wenye ulemavu watashirikishwa.
So I'm sure the different governments understand their role to make sure that people with disabilities are included.
Roeland van der Geer ni balozi wa Umoja wa Ulaya nchini Tanzania. Hapa anahimiza usawa kwa watu wote bila ubaguzi.
We all have our problems in life. Look at me, I have no hair.
Kila mmoja ana matatizo yake katika maisha.
We may have problems inside
Nitazame mimi, sina nywele kichwani. Tunaweza kuwa na matatizo ambayo hayawezi kuonekana.
All human beings, and of course some have double problems than others, I realize.
Sisi sote ni binadamu. Baadhi wana matatizo mbalimbali ambayo wengine wanaweza kuyafahamu. Tunatazama zaidi namna ya kusonga mbele.
But we are very much looking at an integrated way forward.
Dagnachew Workneh ni mkurugenzi wa programu kutoka nchini Ethiopia. Yeye anasema kuwanyanyapaa watu wenye ulemavu inatokana na jinsi gani jamii inavyowachukulia.
It is correct that people with disabilities in Africa, myself included, I'm a person with disability, a polio survivor.
Ni sawa kuwa watu wenye ulemavu Afrika, mimi nikiwa mojawapo, nikiwa naishi na ugonjwa wa polio.
There are so many ups and attitude towards people with disabilities.
Kuna changamoto mbalimbali ambazo watu wenye ulemavu lazima wapitie. Hivyo changamoto hizi na aina ya unyanyapaa inatokana na mitazamo ya jamii juu ya watu wenye ulemavu.
Accessibility is one example of this. If society makes itself inclusive, accessible to embrace everyone and make everyone productive, everybody benefits eventually.
Kuwashirikisha watu wenye ulemavu kutaleta maendeleo si kwa jamii pekee bali kwa taifa na bara zima.
Not just people with disabilities, but society and country and the continent benefits.
Mdakilwa Elieza Robert, rais wa taasisi ya kutetea haki za watu wenye ulemavu TUSPO, yeye anasema anaona ipo haja ya kuwashirikisha nchi wanachama ili kufikia malengo ya kupaza sauti juu ya walemavu.
Tungeshirikisha mataifa wanachama wote wakati tunaandaa mikutano kama hii, tukireflect nini tunachokifanya sisi kwenye ground, kwa sababu sisi ni mikono mingine ya serikali hizo zinazohusika kusaini hiyo mikataba. Hasa tukijiexclude, tunafanya mikutano kwenye round table kama hii, tunafanya hata kama tungefanya mwaka mzima, alafu tukapeleka tu mapendekezo kule, haiwagusi sana wale watu ambao tunawapelekea yale mapendekezo.
Warsha hii juu ya watu wenye ulemavu itahitimishwa Oktoba 28 mwaka huu. Bila shaka mapendekezo yatakayowekwa yatawasaidia watu wenye ulemavu na jitihada rafiki za serikali zitachangia maendeleo kwa wote. Kutoka jijini Dar es Salaam, langu jina ni Charles Kombe, Mlimani TV, Elimu Kwanza.